Mwokozi Yesu anipendaye, aliacha utukufu wa mbinguni, kazaliwa akafa kama maskini, na leo hii yuaja kama mfalme.
There's a wonder of sunset at evening, the wonder of sunrise I see. But the wonder of wonders that thrills my soul is the wonder that God loves me. Oh, the wonder of it all, the wonder of it all, just to think that God loves me. Oh, the wonder of it all, the wonder of it all, just to think that God loves me. Oh, the wonder of it all, the wonder of it all, just to think that God loves me. Oh, the wonder of it all, the wonder of it all, just to think that God loves me. There's a wonder of springtime and harvest, the sky, the stars, the sun. But the wonder of wonders that thrills my soul is the wonder that only begun. Oh, the wonder of it all, the wonder of it all, just to think that God loves me. Oh, the wonder of it all, the wonder of it all, just to think that God loves me. Oh, the wonder of it all, the wonder of it all, just to think that God loves me. Oh, the wonder of it all, the wonder of it all, just to think that God loves me. Oh, the wonder of it all, the wonder of it all, just to think that God loves me. Oh, the wonder of it all, the wonder of it all, just to think that God loves me.
Halo watoto, karibu kwa stori yetu ya leo. Kwa majina mimi ni Teacher Felgona. Tuombe. Mungu wetu, tunakushukuru kwa wakati huu. Tunapoenda kusikiza stori yetu, tunaomba kwamba utusaidie, iweze kutusaidia katika maisha yetu. Ni katika jina la Yesu tumeomba. Amen. Watoto, stori yetu leo topic ni tumaini kuu. Tunaipata kutoka kitabu cha Tito sura ya 2 mstari wake wa 13. Inasema, tukilitazamia tumaini lenye baraka na ufunuo wa utukufu wa Mungu wetu mkuu Na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Stori hii ina watu watatu, kuna mzee, kuna kijana wake na kuna kijana ambaye ni rafiki wa kijana yake. Wote hawa watatu walikuwa na studio ya kufanya recording. Siku moja waliweza kutembelewa na watoto ambao walitoka shuleni wakaja kurekodi wimbo wao. Recording hii walikuwa wanaifanyia katika nyumba yao, katika chumba chao kimoja cha malazi, walikuwa wamekieka kikawa studio. Sasa watoto wale walipotembea pale waliweza kupokelewa vyema katika nyumba ya mapokezi. Alafu wakaongozwa waweze kuingia pale katika chumba kile ambacho ni cha kurekod. Wanapotembea wakienda pale, yule mzee mwenye ile boma aliweza kuona mtoto mmoja ambaye ameshikwa, ni kama anaongozwa na wengine kuelekea kwa studio. Akauliza mwalimu, mbona huyu hakai kama wengine? Mwalimu akamwelezea akamwambia, huyu mtoto aliweza kushikwa na ugonjwa akaweza kuwa kipofu, haoni, so lazima aweze kuongozwa na wengine. So wakaelekea studioni. Walipofika pale ndani, walipata yule kijana wa mzee ndiye anaongoza, ndiye anawaelekeza vile ambavyo wanafanya hiyo recording. Akawaelezea, akawaonyesha waangalie ukutani, wakaangalia ukutani, akawaambia angalia hapa kuna rangi ya green ambayo ni kijani kibichi, alafu kulikuwa na rangi nyingine ambayo ni ya blue, samawati. Akawaelezea akawaambia rangi hizi tunazitumia studioni ili kwamba tunapofanya ile background kwa sababu wimbo wenu unataja watoto wa aina tofauti tofauti wa kutoka nchi tofauti tofauti, itakuwa rahisi kwetu kubadilisha background. So alipowaelezea vile, wale watoto wakawa tayari kurecord. Lakini kabla wa record, akawaambia kwamba nitahesabu 1 2, nikisema 3 mnaanza kurecord. Watoto wale wakafurahia, wakawa tayari. Akasema ready, I'm starting 1 2. Sasa ile anasema 3, mkono juu. Yule kijana ambaye ni kipofu alikuwa ameinua mkono. Akamuuliza una jambo la kusema? Akasema yes, naomba niweze kusema jambo. Akaambiwa sema. Akasema katika discussion hii yenu yote ya rangi, mimi kuna rangi moja niliambiwa na mama yangu ambayo ni rangi nyekundu. Rangi hii ni rangi ya Yesu Kristo ambaye ni damu yake iliyomwagika msalabani. Mama yangu aliniambia kwamba Yesu anaporudi mara ya pili, akija mimi nitaona, sitakuwa kipofu tena. Nitamuona Yesu, nitamuona mama yangu, nitamuona baba yangu, nitawaona nyinyi wote ambao tuko nao katika studio hii, na mimi nitaweza kufurahia. Akawaambia mimi hilo ndilo tumaini kuu ambalo niko nalo katika maisha yangu. Watoto, story hii inatufunza kuwa na sisi tuweze kuwa na tumaini la kumsubiri Yesu, tumaini ambalo litatusaidia katika maisha yetu, katika kukua kwetu, ili ajapo mara ya pili zote tutakuwa tayari kumlaki. Mungu awabariki. Tuombe. Mungu wetu, asante kwa sababu tumesikiza story hii. Tunaomba utusaidie tuweze kuwa na tumaini kuu, ili kwamba tukutazamie ama tutazamie kurudi kwako mara ya pili, sisi kama watoto. Jina lako liinuliwe kwa sababu utatenda. Ni katika jina la Yesu tumeomba. Amen. Bye bye.
Hi everyone, my name is Miguel Bisonga Kengara.
Hi everyone, my name is Michelle Kendi Kengara.
Our church is Oasis SDA Church,
Our school is Mount Olives Adventist School.
and we have a poem.
Welcome.
Welcome.
Father, when I consider all your fingers have made, how the sun slowly rises as the moon begins to fade.
I'm in awe of all that I see in this amazing universe you have set before me.
Father, when I consider the trillion stars in the sky, hanging on the dark backdrop you have set so ever high.
I'm in awe of the works of your hand, up above in the heavens, from down here where I stand.
Father, when I consider the stars, the sun and the moon, I know beyond them is your kingdom yet to come.
I'm in awe of all that I see, that all will soon be gone and you will take us home.
Oh, the wonder of it all, the wonder of it all, just to think that God loves me. Oh, the wonder of it all, the wonder of it all, just to think that God loves me. Thank you. Amen.
Sing the wondrous love of Jesus, sing His mercy and His grace. In the mansion bright and blessed, He'll prepare for us a place. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. While we walk the pilgrim pathway, clouds will overspread the sky. But when shining days are over, mortal shadow not the sun. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory.
Mtazamaji mpendwa na msikilizaji tunaye kuenzi, hujambo? Natumai ubuheri wa afya na kuwa Mungu ameendelea kukuhifadhi wewe pamoja na jamii yako. Hapa studioni za runinga inayoleta mwanga kwa jamii, runinga ya Hope Channel Kenya, tunasema karibu. Tunaendelea na mkutano wetu wa Injili ukiwa na maudhui yanayosema Kungaliko Tumaini. Tunashukuru kwa sababu ya kipindi ambacho kimetutangulia, kipindi cha mafundisho kwa watoto wetu. Mwalimu na kikundi chako ubarikiwe na asanti sana. Hivi leo tunataka sasa tuingie kwa kipengele kingine. Na kabla ya kuingia kwa kipengele hicho, ningependa kuwatambulisha ni nani wanaokuhudumia siku ya leo. Mimi nikiwa hapa mbele yako, jina langu ni Mchungaji Ernest Ireri, na mnenaji wa lugha ya ishara sio mwingine mbali dada yetu Bi Caroline Chepngeno. Ningependa tuanze kwa ombi kisha tutaweza kuendelea. Hebu na tuombe. Mtakatifu Baba wa mbinguni, tunalisifu na kulihimidi jina lako, kwani wewe umungu mwema kwa maisha yetu. Asanti kwa kipindi ambacho kimetutangulia cha watoto. Ni ombi letu ya kwamba mafundisho hayo yataendelea kusimamisha watoto wetu. Na sasa tunapoingia kwa kipengele kingine, hapa mbele yetu tutakuwa na kipindi cha sifa. Tunaomba ukubali sifa zetu. Pia Baba, tutasikia kipindi kingine kinachotufunza kuhusu kaya za familia. Mnenaji tunamkabidhi kwako. Na kilele cha jioni hii tutakusikia ukizungumza nasi kupitia kwa Mchungaji Magulilo. Baba, tuandae. Hebu mafundisho yote ya leo yatulete karibu nawe kuliko hapo awali, yatusogeze karibu nawe na pia yapate kibali katika maisha yetu. Na ni kupitia kwa Kristo tumeomba na hata kuamini. Amina. Asante mtazamaji na msikilizaji wetu. Hivi sasa tukianza kipindi hiki, tunataka tukaribishe mwimbaji Mayega kwa nyimbo mbili za kumtukuza Mungu. Mwimbaji, karibu.
Je, wamjua Mungu wa kweli? Sifa zake nyingi tena za ajabu, aokoavyo sielewi, maombi yajibu tena kwa ajabu. Vitu vyote vya Mungu ajabu, nguvu zake Mungu za ajabu, himaya yake juu ajabu, hakuna wa kumkaribia. Alivyofanya kwangu ajabu, ananistaabisha. Yesi wa kawaida, miujiza yake ya ajabu, hakuna kama Yesu. Vitu vyote vya Mungu ajabu, nguvu zake Mungu za ajabu, himaya yake juu ajabu, hakuna wa kumkaribia. Alivyofanya kwangu ajabu, ananistaabisha. Yesi wa kawaida, miujiza yake ya ajabu, hakuna kama Yesu. Aliyewatoa motoni vijana Babeli, bado anaishi, haja zako azisikia, naye atajibu tena kwa ajabu. Vitu vyote vya Mungu ajabu, nguvu zake Mungu za ajabu, himaya yake juu ajabu, hakuna wa kumkaribia. Alivyofanya kwangu ajabu, ananistaabisha. Yesi wa kawaida, miujiza yake ya ajabu, hakuna kama Yesu. Vitu vyote vya Mungu ajabu, nguvu zake Mungu za ajabu, himaya yake juu ajabu, hakuna wa kumkaribia. Alivyofanya kwangu ajabu, ananistaabisha. Yesi wa kawaida, miujiza yake ya ajabu, hakuna kama Yesu. Vitu vyote vya Mungu ajabu, nguvu zake Mungu za ajabu, himaya yake juu ajabu, hakuna wa kumkaribia. Alivyofanya kwangu ajabu, ananistaabisha. Yesi wa kawaida, miujiza yake ya ajabu, hakuna kama Yesu. Vitu vyote vya Mungu ajabu, nguvu zake Mungu za ajabu, himaya yake juu ajabu, hakuna wa kumkaribia. Alivyofanya kwangu ajabu, ananistaabisha. Yesi wa kawaida, miujiza yake ya ajabu, hakuna kama Yesu. Nikifika juu mbinguni kutawala na Yesu, raha isiyofananishwa kutawala na Yesu, marafiki waliolala nitawaona huko, lakini cha kwanza nimwone Yesu. Mawazo yangu hayajaweza kuelewa yajayo huko juu mbinguni, hata nusu bado haijatangazwa ya yale yaliyo kule juu.
Nikijaribu kujielewesha hali halisi ya juu, eti raha tupu, machozi hakuna, dhahabu ni njia. Kwa nini mimi nikose juu? Nikifika juu mbinguni kutawala na Yesu, raha isiyofananishwa kutawala na Yesu. Marafiki waliolala nitawaona huko, lakini cha kwanza nimwone Yesu. Nikifika juu mbinguni kutawala na Yesu, raha isiyofananishwa kutawala na Yesu. Marafiki waliolala nitawaona huko, lakini cha kwanza nimwone Yesu. Ninaamini siku moja tu nitafika niende juu, niwaone wale nilowasoma tu, niwe wa milele, neno kifo historia juu. E Mungu tupe imani tosha, japo sana ni haba, tukiishi hapa tuelewe si kwetu, shida zote zetu zitakoma tukifika juu. Marafiki waliolala nitawaona huko, lakini cha kwanza nimwone Yesu. Nikifika juu mbinguni kutawala na Yesu, raha isiyofananishwa kutawala na Yesu. Marafiki waliolala nitawaona huko, lakini cha kwanza nimwone Yesu.
Zimekuweko ni nyimbo mbili tamu za kumtukuza Mungu. Mwimbaji Mayega, tunashukuru. Tunaomba Mungu aendelee kukuza kipaji hicho chako kila wakati, uendelee kumsifu. Asante sana. Na hivyo mtazamaji na msikilizaji wetu mpendwa, tunataka tukukaribishe sasa katika kipindi cha Kaya za Familia. Mafundisho haya ya familia yanakuja kwetu kutoka kwa mchungaji Musa Mitekaro. Mchungaji atakaposimama kutuzungumzia atajenga kutoka kwa pale ambapo alifundisha siku ya jana. Na hivyo sasa tunapofanya hivyo, ningependa niwajulishe ujumbe ambao nimepokea hapa kutoka mbali kule Kericho, pahali panaitwa Kapsoit, kanisa la Kapkeburu SDA. Kuna jamii pale ambayo inasema tuko kwa mtandao tunaendelea kusikiza. Ni familia ya Bwana na Bi Julius. Mke wake anaitwa Maria B na Julius B, na tunashukuru. Wengine tuendelee kutujuza ni nini kinaendelea, kama unaendelea kubarikiwa popote pale ulipo, na tutaendelea kusema asanti. Hivi sasa tunapomkaribisha mchungaji kuweza kunena nasi, nataka nimlete kwetu dada yetu Bi Lea Kitur aje amkaribishe mnenaji kwa ombi. Dada Lea, karibu.
Welcome, viewer and listener. My name is Leah Kitur. I want to welcome our speaker, Pastor Musa Mitekaro, who will be speaking to us on family life. And before he comes to speak to us, let's have a word of prayer. Our gracious Father who art in heaven, we want to thank you, Lord, this hour. We want to thank you for the opportunity that you've given to us to listen to your servant talk to us. Father, we pray that you may be with him, that even as he speaks to us, that the words that, Lord, you've given him to speak to us will be a blessing to each one of us. And Father, through this word, may the families be strengthened. Father, we pray that you may be with each one of us and may you bless us. For this our prayer in Jesus' name.
Karibuni tena wapendwa wasikilizaji wetu wa Hope Channel TV. Karibuni katika vipindi vya familia, wokovu katika familia. Tunafurahi sana mnapofuatilia vipindi hivi, na tunajikita katika Biblia kwa sababu Biblia ndiyo msingi wa familia. Neno la Mungu ndiyo msingi wa familia. Karibuni sana katika somo letu la leo ambalo linasema wokovu wa familia ya Zakayo. Leo tunataka tuangalie wokovu katika familia ya Zakayo. Tuombe kabla hatujaanza. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako. Familia zetu uliziumba wewe. Ni wewe mwanzilishi wa familia. Hebu tusaidie tupate kitu cha kujifunza kupitia katika sauti yako ya familia ya Zakayo. Yesu, kama ulivyomtembelea Zakayo, tutembelee sisi pia. Tunaomba katika jina la mkombozi wetu Yesu Kristo. Amen. Leo hii napenda kushiriki nanyi kwa kusoma kitabu cha Luka. Luka sura ya 19 na fungu la 9. Hapo Yesu anazungumza jambo la muhimu linalohusu somo la leo. Neno la Mungu linasema katika Luka 19 na fungu la 9. Neno la Mungu linasema, Yesu akamwambia. Yesu akamwambia nani? Yesu akamwambia Zakayo, leo wokovu umefika nyumbani humu. Hii ni habari njema. Yesu anamwambia Zakayo kwamba leo hii wokovu umefika katika nyumba yako hii. Ni habari njema sana. Fikiria Yesu aongee na wewe, Yesu akutembelee, kisha aseme leo hii wokovu umefika katika nyumba yako. Naamini Yesu alikuwa ndani ya nyumba ya Zakayo. Yesu alikuwa na wanafamilia wa Zakayo. Lakini neno moja zuri sana Yesu alitamka, akasema wokovu umefika ndani ya nyumba hii, ndani ya nyumba yako. Wokovu umefika ndani ya nyumba ya Zakayo. Wokovu umefika sio ndani tu ya nyumba ya Zakayo. Wokovu umefika katika wanafamilia, wanajamii, familia ya Zakayo. Kwa lugha nyingine, wokovu umefika katika baba, wokovu umefika ndani ya mama, wokovu umefika ndani ya watoto, wokovu umefika kwa kila ambaye alikuwa anaishi katika nyumba ile. Wokovu huu ulifikaje? Hapa ndipo tunatakiwa tuchunguze wokovu ulifikaje katika nyumba ile. Wokovu unawezaje kufika katika nyumba yako? Ni furaha kiasi gani?
Fikiria Yesu akiwa mgeni ndani ya nyumba yako. Yesu akikaa, baba amekaa, mama amekaa, watoto wamekaa, wote wanaoishi ndani ya nyumba yenu wamekaa, kisha Yesu anaongea na ninyi. Yesu anaomba, Yesu anafundisha neno, kisha nakuhakikishia kwamba nyumba hii nimeisimika, wokovu umefika katika nyumba hii. Oh, kama ni mimi nitafurahi sana, kama ni wewe utafurahi sana. Wokovu ulifikaje? Wokovu ulifika kuanzia kwa Zakayo. Zakayo tunajua historia yake. Zakayo alikuwa mtoza ushuru mkuu, ndivyo Biblia inasema. Hakuwa mtoza ushuru tu, hapana. Hakuwa mtoza ushuru wa kawaida, alikuwa yeye ni boss in charge. Na watoza ushuru miaka ile walihesabiwa ni watu wenye dhambi. Kwa namna gani? Walitoza zaidi ya vile inavyotakiwa, walinyanyasa watu. Na Zakayo huyu hata yeye lazima aliyapitia hayo. Kwa hiyo alikuwa mdhambi kwa namna moja au nyingine. Sifa nyingine ya Zakayo, alikuwa tajiri. Alitajirika kwa sababu alikuwa ni mtoza ushuru. Kwa hiyo alikuwa akitoza kiasi fulani anaweka mfukoni mwake, kiasi fulani anaweka kwenye akaunti yake, akawa tajiri. Lakini ndugu zangu, Zakayo aligeukaje? Maisha yake yaligeukaje kutoka katika maisha ya dhambi mpaka akamjua Yesu? Soma pamoja nami kitabu cha Mathayo sura ya 21. Fungua pamoja nami katika kitabu cha Mathayo 21 na fungu la 32. Tunataka neno la Mungu lituambie namna gani Zakayo amebadilika kutoka vile alivyokuwa. Mathayo 21 nasoma fungu la 32. Neno la Mungu linasema, kwa sababu Yohana alikuja kwenu kwa njia ya haki, ninyi msimwamini. Lakini watoza ushuru na makahaba walimwamini, nanyi hata mlipoona hamkutubu baadaye ili kumwamini. Nataka tuliangalie fungu hili. Linatuambia juu ya makundi mawili. Kulikuwa na watoza ushuru na makahaba. Na baadhi ya hawa watoza ushuru na makahaba walimwamini Yesu. Na sio kumwamini tu, hawa watoza ushuru na makahaba walitubu, ikiwa na maana walitubu dhambi zao. Watoza ushuru, makahaba. Hebu tumfikirie Zakayo kama mtoza ushuru, naye tunapata picha kwamba ni kati ya wale waliomwamini na kisha wakatubu dhambi zao. Kulikuwa na watoza ushuru wengi, lakini hapa tunampata Zakayo tu. Oh, ndugu zangu, haijalishi umeenda mbali kiasi gani katika dhambi yako. Sio dhambi tu ya kutoza ushuru na kuibia watu, dhambi yoyote ile ambayo iko ndani yako, unaweza ukatubu, unaweza ukamwamini Yesu. Tatizo tulilo nalo leo hii, watu wengi wanamwamini Yesu. Tunakutana na watu wengi wanaosema mimi namwamini Yesu, lakini tatizo hawajatubu yale wanayoyafanya. Kwa hiyo hapa Biblia inatuambia mambo mawili ya muhimu. Kumwamini Yesu ni lazima utubu. Ukisema unamwamini Yesu, Lazima uwe na moyo wa toba. Zakayo akatubu, akabadilika. Ni mtoza ushuru sasa ambaye amebadilika. Pia hakuwa yeye tu peke yake. Biblia inazungumza juu ya watoza ushuru wengine pia walioungana na Zakayo au waliomtangulia Zakayo kumwamini Yesu na kutubu. Katika kitabu hiki hiki cha Luka sura ya 3, nazungumza Luka sura ya 3 na fungu la 12. Luka sura ya 3 na fungu la 12. Neno la Mungu linasema, Luka 3 na fungu la 12 hadi 13. Neno la Mungu linasema, watoza ushuru nao wakaja kubatizwa. Sikiliza habari njema hii. Watoza ushuru nao wakaja kubatizwa. Hawa ni watoza ushuru ambao wamemwamini Yesu, wamemwamini Mungu, wakapiga hatua nyingine ya kwenda kubatizwa. Hii ni habari njema. Kumbe hakuwa Zakayo tu, kulikuwa na watoza ushuru wengine ambao walimwamini Yesu, walimwamini Mungu, wakabatizwa. Hapa ni Yohana alikuwa akibatiza, Yohana Mbatizaji akihubiri, watoza ushuru wakajitoa, Yohana Mbatizaji akawabatiza. Wakamuuliza, Mwalimu, tufanye nini sisi? Akawaambia, msitoze kitu zaidi kuliko mlivyoamuliwa. Siri kumbe iko hapa. Hawa watoza ushuru walikuwa na tatizo moja, wanazidisha kile kiwango ili kile kiwango kilichozidi waweke mfukoni. Wananyanyasa watu kwa ajili ya faida yao, lakini wakaacha njia zao wakabatizwa. Mungu wetu ni mkubwa. Hakuna mdhambi ambaye hawezi kumpokea Yesu. Hakuna mdhambi ambaye hawezi kubadilishwa na Yesu. Watoza ushuru wakabatizwa, wakamwamini Yesu, wakatubu, wakabatizwa. Sasa turudi katika kisa chetu cha Zakayo. Zakayo ni mtoza ushuru. Najaribu kufikiria tu, Zakayo ni mtoza ushuru na yeye ni mkuu wa watoza ushuru. Na watoza ushuru baadhi yao wamemwamini Yesu, wametubu, wamebatizwa. Naona wakimfundisha Zakayo, naona wakimwambia, Bwana wetu, mkuu wetu, sisi tumekutana na Yesu, sisi tumemsikia Yohana Mbatizaji, tumeamua kumwamini Yesu, tumeamua kutubu, tumeamua kubatizwa, na sasa sisi ni wafuasi wa Yesu. Na kisha wanamwambia mambo makuu ambayo Yesu amefanya, kwamba Yesu ni mponyaji. Yesu amefanya mambo makubwa sana, ameponya vipofu, ameponya viwete. Zakayo namuona anachanganyikiwa, anasema na mimi natamani nimuone huyu Yesu, na mimi natamani nimwamini huyu Yesu, na mimi natamani nitubu, na mimi natamani nibatizwe. Lakini kumbuka, hajamuona Yesu, hajamuona Yesu. Ana hamu ya kumuona Yesu, lakini hajamuona. O ndugu zangu, mara nyingi tunatamani kukutana na Yesu, tunatamani kukutana na Yesu. Unampenda Yesu hata kama hujamuona. Zakayo, Biblia inasema, turudi katika kitabu cha Luka sura ya 19. Zakayo akiwa anaendelea na hamu hii, anatamani kukutana na Yesu. Siku moja akasikia kwamba Yesu ameingia Yeriko. Yesu ameingia Yeriko, mahala ambapo Zakayo Ndipo anakaa, mahali ambapo ofisi kubwa ya watoza ushuru ipo. Kwa nini Yeriko? Yeriko ulikuwa mji tajiri, na hapa ndipo kulikuwa na kipato cha serikali. Kwa hiyo lazima watoza ushuru wawe pale Yeriko ili wakusanye ushuru. Zakayo akasikia kwamba Yesu ameingia Yeriko. Zakayo akatamani, kwa maana Roho Mtakatifu ameshaingia ndani yake. Zakayo ameshamwamini Yesu hata kama hajakutana naye. Zakayo anatamani kutubu, lakini anatamani kukutana na Yesu. Biblia inasema Yesu akaingia katikati ya Yeriko. Nazungumza Luka 19 fungu la kwanza. Luka 19 fungu la kwanza. Yesu akaingia Yeriko. Ndugu zangu, kulikuwa na njia nyingi ambazo Yesu angepita kwenda Yerusalemu. Alikuwa njiani kwenda Yerusalemu. Angeweza kupita njia yoyote. Tena kulikuwa na shortcut, njia nyingi tu. Lakini Yesu akaamua kupita katikati ya Yeriko. Alikuwa amefanya appointment na Zakayo, appointment ya kiroho. Zakayo anahangaika na Yesu huko anapanga kwamba leo mahali fulani nitakutana na Zakayo. Yesu ni wa ajabu. Yesu ni muumbaji. Yesu anajua kila kitu kukuhusu wewe. Yesu akaenda Yeriko. Akiwa Yeriko, watu wakashangilia, lakini Yesu anajua kwamba lazima nikutane na mtu fulani mahali fulani. Zakayo, neno la Mungu linasema Zakayo akakimbia, akapanda mti, akakaa huko juu, akijua kwamba Yesu atapita mahali pale. Akijua kwamba Yesu atapita mahali pale. Zakayo namuona anakimbia. Zakayo namuona anapanda mti. Oh, ndugu zangu, wakati mwingine tujiweke mahali pa Zakayo. Fikiria, Zakayo alikuwa ni tajiri. Zakayo alikuwa mtu anayeheshimika, hakuwa mtu wa kawaida. Hebu mfikirie huyu mtu anakimbia na watu wanamwangalia. Mfikirie huyu mtu anafika anapanda mti. Ni kwa nini alifanya hayo yote? Ni kwa sababu tu Roho Mtakatifu alikuwa anamsukuma kufanya hayo ili akutane na Yesu. Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, unaweza ukafanya maajabu tu, mambo yasiyo ya kawaida hadi watu wakashangaa, kwa sababu sio wewe, ni Roho Mtakatifu. Zakayo alipofika kwenye mti akatulia. Yesu alipofika mahali pale akasimama. Anamwona Yesu amesimama, amezungukwa na wanafunzi wake, amezungukwa na watu wengi. Amefika pale kwenye mti chini hapa, Yesu akasimama. Aliposimama, najaribu kufikiria kwamba huenda watu walianza kujiuliza Yesu anataka fanye nini? Labda wengine wakahisi Yesu anataka aongee na umati wote, anataka fundishe, anataka hubiri. Watu wakatulia ili wamsikilize. Ghafla Yesu akaangalia juu, wakashangaa, anaangalia juu kuna nini? Labda anataka kuomba. Mara akasema, Zakayo, shuka upesi sana. Alijuaje kwamba Zakayo yuko pale juu? Yesu ni muumbaji. Yesu anafahamu kila kitu kuhusu wewe. Na Yesu ana mipango mikubwa na wewe, na sio wewe tu, pamoja na familia yako. Yesu akamwambia shuka. Tena akasema Zakayo, shuka. Akataja jina lake. Wow, hii ni habari njema kwamba Yesu anakufahamu hata kwa jina lako. Nafurahi sana kujua kwamba Yesu analifahamu jina langu. Mamilioni ya watu duniani ni wengi sana, lakini Yesu akifika mbele yako anataja jina lako. Jina lako analitaja. Atasema Joseph, atasema Yohana, Atataja jina lako. Yesu anajua jina lako. Hakuna kitu kilichojificha juu ya Yesu wala juu ya maisha yako. Hakuna kitu kilichojificha. Yesu akamwambia Zakayo, shuka, leo hii mimi ni mgeni wako. Yesu akajikaribisha kwamba mimi ni mgeni wako nyumbani kwako. Yesu akaenda na Zakayo kule nyumbani. Namuona mama mke wa Zakayo, na waona watoto wanamkaribisha Yesu pamoja na wanafunzi. Yesu anaingia ndani ya nyumba. Kumbe Yesu anapenda familia zetu. Yesu ndiye muumbaji. Yesu anakupenda wewe. Yesu anapenda familia yako. Yesu akaingia katika ile nyumba. Naona wanafamilia wote wametulia, wanataka wamsikilize Yesu anasemaje. Habari njema, habari njema. Neno alilotamka kwa wale wanafamilia katika kitabu cha Luka fungu letu kuu, Luka 19 na fungu la 9. Wanafamilia wamenyamaza, wako kimya, wametulia. Mama, baba, watoto na wote waliokuwa ndani ya ile nyumba. Yesu ghafla akasema, Luka 19 fungu la 9, Yesu akasema, akamwambia Zakayo pamoja na familia. Yesu akamwambia Zakayo, ndivyo Biblia inasema. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika katika nyumba hii. Leo wokovu. Ni wokovu gani umefika katika nyumba hii? Kwa lugha nyingine, Yesu alikuwa anasema, Yesu muumbaji wa familia. Kumbuka, familia imeasisiwa na Mungu. Mungu ni mwasisi wa familia. Mungu tunaposema ni mwasisi wa familia, huyu Yesu ndiye mwanzilishi wa familia. Sasa ameingia katika familia. Kuingia tu ulikuwa ni wokovu katika familia ile. Sio kuingia tu. Zakayo ameshamwamini Yesu. Zakayo ameshatubu. Zakayo sasa yuko na Yesu. Hakuna kilichobaki. Sasa Yesu anafundisha katika familia nzima kwamba wokovu umeingia katika nyumba hii. Mimi Yesu mwenyewe nimeingia katika nyumba hii. Kwa lugha nyingine, Yesu alikuwa anasema, leo hii nimeingia ndani ya moyo wa Zakayo baba katika nyumba. Nimeingia katika moyo wa mama katika nyumba. Nimeingia katika moyo wa watoto. Nimeingia katika moyo wa kila mmoja anayeishi katika nyumba hii. Nyumba hii imekuwa si nyumba tena ya kawaida. Ni watu waliozaliwa upya, ni watu waliompokea Yesu. Nyumba ikabadilika kwa siku moja kwa sababu tu Yesu ameingia katika nyumba hiyo. Oh, ndugu zangu, natamani Yesu aingie katika nyumba yangu. Natamani Yesu awe mgeni wako. Natamani Yesu awe mgeni katika nyumba yako. Yesu akiingia ndani ya nyumba yako, shetani atakimbia. Zile fujo zote ambazo zimo ndani ya nyumba utakuwa ndio mwisho. Ule ugomvi ambao uko ndani ya nyumba kati yako na mume wako utapotea. Hali ya uchumi ambayo ni mbaya katika nyumba yako, Yesu akisha kukanyaga tu, akikanyaga tu ndani ya nyumba yako, ni baraka tele. O, natamani tumkaribishe Yesu katika nyumba zetu. Natamani Yesu awe mgeni katika moyo wangu. Natamani Yesu awe mgeni katika nyumba yako.
Natamani Yesu mama awe mgeni katika moyo wako. Natamani Yesu wewe kijana wa kiume, wewe kijana wa kike, Yesu awe mgeni wako. Na si mgeni tu wa kupita. Yesu aingie ndani ya moyo wako, atawale nyumba yenu, ili nyumba yenu iweze kuwa na amani. Yesu lazima awe pale. Ili muweze kufanikiwa, Yesu lazima awe katika nyumba. Ndugu zangu, nimewaambieni wapendwa wasikilizaji wa Hope Channel TV, iwapo utamkaribisha Yesu Kristo ndani ya nyumba yako, iwapo utajaribu hicho kitu, na kuhakikishia amani, furaha na upendo vitapatikana ndani ya nyumba yako. Ndiyo, hatujaenda mbinguni, bado tuko duniani, lakini iwapo utamkaribisha Yesu, matatizo yale mazito hayatakuwepo. Ndiyo, tutajaribiwa, tutakuwa na matatizo, lakini sio sawa na nyumba ambayo haina Yesu. Wapendwa, neno la Mungu linasema, Yesu akasema, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Yesu akamhakikishia Zakayo, akasema, Zakayo, wewe tangu leo hii pamoja na nyumba yenu nawe ni mwana wa Ibrahimu. Kwa sababu mwanzoni aliona kwamba yeye sio mwana wa Ibrahimu, hata watu waliona sio mwana wa Ibrahimu kwa sababu ya matendo yake. Matendo yake yalimfanya aonekane kwamba yeye sio mwana wa Ibrahimu. Lakini Yesu akamhakikishia kwamba wewe ni mwana wa Ibrahimu. Uwe na moyo wa ushujaa, wewe ni mwana wa Ibrahimu. Tena Yesu akaendelea kusema, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Yesu Kristo mwana wa Mungu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Nyumba imebarikiwa kwa sababu ya mtu mmoja tu. Nyumba inaweza kubarikiwa kwa sababu yako. Yesu anakupenda. Yesu anapenda nyumba yako. Hata kama ulikuwa mdhambi kiasi gani, mkaribishe Yesu. Hebu tuombe ili tumkaribishe Yesu katika mioyo yetu. Baba, tunakushukuru. Zakayo alitanga mbali na wewe, lakini alipokupokea tu, haikuwa yeye tu, faida pia na mibaraka iliandamana na wanafamilia wote. O Yesu, njoo katika familia zetu, uwe mgeni wetu, okoa familia zetu. Na iwapo tafika katika nyumba zetu, kutakuwa na amani tele. Tutaishi maisha ya amani, tutaishi maisha ya furaha, tutaishi maisha ya upendo, na kisha tutajiandaa kukupokea siku ile utakapokuja. Bariki nyumba zetu na njoo katika nyumba zetu, katika jina la Mwana na Yesu Kristo ambaye ni mkombozi wetu aliyemwaga damu pale msalabani. Amen.
Kilichopita ni kipindi cha Kaya za Familia, na tunashukuru kwa sababu ya huduma ya Mchungaji Musa Mitekaro. Ninaanza tayari kujiandaa kwa sababu ya kipindi cha kesho. Aha, sitaki nipitwe. Na hivi sasa, mtazamaji mpendwa na msikilizaji wangu, tunaingia kwa kilele sasa cha kipindi chetu cha jioni hii. Tungependa kusikia neno la Mungu likiletwa kwetu na Mchungaji Mwakalonge Magulilo. Anaendelea kujenga kutokana na maudhui yetu ya kipindi hiki chote ya juma hili na hata juma lijalo, maudhui yakiwa Kungaliko Tumaini. Na mada ya mahubiri yake ile ambao wazungu huita topic for the day, mada ya mahubiri yake ya leo ni Tumaini Lenye Mibaraka. Hebu nirudie pengine, Tumaini Lenye Baraka. Ningependa nisikie tumaini hili ni gani. Na hivyo sasa atakaposimama kutuzungumzia ataendelea, lakini kabla hajafanya hivyo, Nataka tena tumsifu Mungu kwa wimbo mmoja. Wimbo huu utaletwa kwetu na mwimbaji wetu Mayega, kisha mchungaji Richard Nyakego atasimama amkaribishe mnenaji wetu, kisha aweze kuongoza kwa ombi linalotufanya sote tuunganishwe katika kipindi hiki na ili Mungu aweze kutuzungumzia. Hivyo mchungaji Nyakego ataweza kuomba na kumkaribisha mnenaji, na mnenaji akisimama nitaomba uwe tayari. Ukimtazama ujiulize ni nini Mungu angependa kufikisha kutoka kwangu kwa mahubiri haya ya Tumaini Lenye Baraka. Mwimbaji wetu Mayega, karibu.
Tulianza mwaka vizuri, kila mtu huu ni mwaka wangu, lakini yalotendeka ni mengi mno. Mipango mingi tuliyopanga haikuwezekana. Maisha baraka tosha. Tulianza mwaka vizuri, kila mtu huu ni mwaka wangu, lakini yalotendeka ni mengi mno. Mipango mingi tuliyopanga haikuwezekana. Maisha baraka tosha. Wengi wamelala hawapo nasi tena. Kwani nimefanya nini mimi nipate uzima bure? Labda ningekuwa tajiri ningeeleza, ila sababu zako unazo wewe Bwana wangu. Wengi wamelala hawapo nasi tena. Kwani nimefanya nini mimi nipate uzima bure? Labda ningekuwa tajiri ningeeleza, ila sababu zako unazo wewe Bwana wangu. Ombi langu mwaka huu mpya Bwana niongeze imani, lijalo lolote nifarijike kwako, niteterekeje nawe upo, dhoruba tatuliza, mengine tanijazia. Ombi langu mwaka huu mpya Bwana niongeze imani, lijalo lolote nifarijike kwako, niteterekeje nawe upo, dhoruba tatuliza, mengine tanijazia. Wengi wamelala hawapo nasi tena. Kwani nimefanya nini mimi nipate uzima bure? Labda ningekuwa tajiri ningeeleza, ila sababu zako unazo wewe Bwana wangu. Wengi wamelala hawapo nasi tena. Kwani nimefanya nini mimi nipate uzima bure? Labda ningekuwa tajiri ningeeleza, ila sababu zako unazo wewe Bwana wangu. Wengi wamelala hawapo nasi tena. Kwani nimefanya nini mimi nipate uzima bure? Labda ningekuwa tajiri ningeeleza, ila sababu zako unazo wewe Bwana wangu.
Mtazamaji mpendwa na msikilizaji, kwa wakati huu nataka nikualike kwa ajili ya ombi kabla ya Pastor Mwakalonge kuingia ili atufanyie mahubiri juu ya Kungaliko Tumaini. Kwa wakati huu nakualika ili tuombe pamoja. Hebu na tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Baba Mungu wetu, twaja mbele zako kwa wakati huu kwa njia ya pekee tukiwa na wingi wa shukrani kwa sababu ya upendo ulio nao kwetu. Asanti kwa nafasi ya kipekee ambayo umetupatia ili tusikilize na kutazama neno lako kwa wakati huu. Baba, twaomba kwa wakati huu Mwakalonge anaposimama ili kutuzungumzia, twaomba umtumie kama chombo na jina lako lizidi kuinuliwa, ili wengi wanapolipata hili neno wafanye uamuzi kuja kwako kwa njia ya pekee. Tunajikabidhi mikononi mwako, hasa mnenaji, umtumie jinsi uonavyo vema, na jina lako lizidi kutukuzwa, kwa sababu wewe ni Mungu mkuu. Hili ndilo ombi letu kuu kwa jina la Yesu aliye Bwana na mwombezi wetu. Amen.
Bwana asifiwe. Mpendwa, karibu, karibu katika kipindi hiki kingine cha kusikiliza habari njema ya wokovu. Habari ambayo inakuja kama mbiu inayotangaza Yesu huokoa. Uwezo wake wa kuokoa unadumu milele na milele. Aliokoa, anaokoa na ataendelea kuokoa. Habari hii njema inasema kungaliko tumaini. Katikati ya giza nene la dhambi kungaliko tumaini. Mioyo inaponyong'onyea kwa kufiwa na wapendwa wetu, majanga yanapojitokeza kila upande, kuporomoka kwa maadili ambako kunaonekana katika matendo maovu, ubakaji, ujambazi na kila aina ya uovu, vita na tetesi ya vita kila upande, umasikini na ugumu wa maisha vinavyotufanya tushindwe kuona mbele, itakuwaje kesho, itakuwaje? Habari njema ya leo inasema kungaliko tumaini. Tumaini hili halipatikani kwenye viwanda vya kutengeneza silaha za vita. Tumaini hili halipatikani kwenye maabara zinazotengeneza dawa mpya na chanjo mpya. Tumaini hili halipatikani katika mabaraza ya usuluhishi. Tumaini hili haliwezi kupatikana kwenye magereza yenye mateso makali ambayo hudhaniwa kuwa yanaweza yakabadilisha tabia na mienendo ya watu. Tumaini hili linapatikana mahali pamoja tu, juu kwa Mungu ambaye amekualika wewe, amelialika na mimi, ili tuweze kuketi chini ya miguu yake na kusikiliza ujumbe huu wa matumaini. Ninakukaribisha mpendwa, tuombe kwa pamoja, tualike uwepo wa Mungu wetu uwe nasi, ili yale yote yatakayoongelewa yasiangukie tu kwenye masikio haya ya kimwili, bali yaanguke mpaka kwenye masikio ya kiroho na kutupatia lile tumaini tunalolihitaji. Mahali ulipo, inamisha kichwa chako ili tuweze kuomba kwa pamoja. Tuombe. Baba, asante kwa jinsi ulivyo mwema, asante kwa kuwa fadhili zako ni za milele. Umetualika kutoka katika shughuli zetu na maisha ya kawaida ili tuje tuketi miguuni pako na kulisikia neno lako. Asante Bwana kwa kutupa fursa hii. Asante kwa kutupa uhai. Asante kwa kutupa afya. Asante kwa kutupa uwezo wa kulisikiliza hili neno. Ninamwombea msikilizaji, namwombea mtazamaji. Umbariki sana kwa uamuzi huu mkubwa alioufanya wa kuja kulisikiliza neno hili. Tunaomba unene nasi, karibu kwetu. Roho wako atuongoze katika kila hatua, kwa kuwa tumeomba katika jina la Yesu. Amen. Leo tutatafakari somo lenye kichwa kinachosema Tumaini Lenye Baraka. Tumaini Lenye Baraka. Mtume Paulo aliyasema haya maneno ambayo tumeyatumia kwenye hiki kichwa cha somo katika kitabu cha Tito sura ile ya 2 mstari wa 13. Aliyasema haya maneno katika kile kitabu cha Tito sura ya 2 mstari ule wa 13. Maneno ya uzima yanasema, tukilitazamia tumaini lenye baraka na kufunuliwa kwa utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Tukilitazamia tumaini lenye baraka. Yako matumaini mengi duniani. Tumaini la kuolewa, tumaini la kuoa, tumaini la kumaliza elimu ya msingi, ya sekondari, ya chuo, tumaini la kukamilisha kitu fulani hapa duniani, tumaini la kupata mtoto. Tumaini, yako matumaini mengi ya kupandishwa vyeo, lakini tumaini ambalo ni tumaini la matumaini, tumaini kuu kuliko matumaini mengine yote, linaloitwa tumaini lenye baraka, ni kuja kwa Yesu mara ya pili. Siku hiyo kitakuwa ni kilele cha matumaini yote, kitakuwa ni kilele cha shauku zote, kitakuwa ni kilele cha matamanio yote yaliyo mema, hatima ya kila kitu, mwisho wa kuonewa, mwisho wa maonezi, Mwisho wa kila aina ya dhiki, haki zote ulizonyimwa, mwisho wake ni hapo, zinatolewa. Tumaini lenye baraka kuja kwa Yesu mara ya pili. Mpendwa, ninaamini kwamba Yesu anakuja upesi. Ninaamini hivyo kwa sababu kubwa moja, na zingine ziko nyingi za kawaida, lakini moja kubwa nayo ni hii: alisema mwenyewe. Yeye mwenyewe alisema, hadanganyi, hajawahi kusema uongo, na ninaamini kabisa ya kwamba halilolisema katika Yohana sura ya 14 mstari wa kwanza na wa tatu atalitenda. Na tusome kwa pamoja. Yohana sura ya 14 mstari wa kwanza hadi wa tatu, neno la Mungu linasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali. Mstari wa tatu, basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali. Ninayapenda maneno yanayofuata kwenye hili fungu, ndio maana ninarudia hapa. Basi mstari wa tatu, mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Nitakuja tena. Haya ni maneno ya Yesu. Anasema nitakuja tena. Maana yake ni kwamba nilikuja, nimekuja, nipo napoongea nanyi, nitakuja tena. Neno tena linaonyesha kitu hiki kiliishafanyika. Nitakuja tena. Kuna watu wanapata shida bado na hili fungu, na wanadhani ya kwamba Yesu huenda hajaja bado, huenda hajaja bado. Hawaamini kwamba yule aliyezaliwa ndiye yeye ambaye anatakiwa kutarajiwa, na bado wanaona hii tena ina shida na wanaitafutia maana nyingi zingine. Lakini neno la Mungu huwa halisimamii fungu moja, ukweli wa neno la Mungu. Fungu lingine ambalo linanifariji sana, maana limeongea moja kwa moja ukweli huu, ni Waebrania sura ya 9. Waebrania sura ya 9, ni waalike tusome kwa pamoja. Waebrania 9 mstari ule wa 28. Waebrania 9 mstari wa 28. Hili nalo lina mkazo wa pekee juu ya hili tumaini lenye baraka. Ninaamini kwa sababu Yesu mwenyewe alisema na neno la Mungu limehakikisha ya kwamba atarudi tena. Waebrania 9 mstari wa 28, tusome pamoja. Kadhalika Kristo naye akiisha kutolewa sadaka mara moja azichukue dhambi za watu wengi, atatokea, atatokea, atatokea. Ninakuandaa kwa hilo linalofuata hapo mbele. Zuri, neno zuri, atatokea mara ya pili. Atatokea mara ya pili pasipo dhambi kwa hao wamtazamiao kwa wokovu. Eti Kristo naye alipokuja alitolewa kuwa sadaka mara moja, azichukue dhambi za ulimwengu, akafa pale msalabani miaka 2000 iliyopita. Atatokea mara ya pili.
Sasa kama nitakuja tena ilikuwa ngumu kuielewa, nadhani si gumu kuelewa mara ya pili. Kama kuna mara ya pili, ina maana kulikuwa na mara ya kwanza. Haiwezekani tukawa na mara ya pili kabla hatukuwa na mara ya kwanza, kwa kuwa Biblia neno la Mungu lisilokosea, kwa kuwa Yesu Kristo ambaye hajawahi kusema uongo, vyote vimethibitisha ya kwamba atakuja tena, atarudi tena, atakuja mara ya pili. Mimi ninaamini kwa hakika atakuja, na hilo ni tumaini lenye baraka. Atakuja tena. Swali ambalo limesumbua kwa miaka mingi ni atakuja lini? Wengine wamesema amechelewa sana. Wengine wamejaribu hata kuweka tarehe. Wengine hata wamejaribu kufanya mambo mbalimbali. Atakuja lini? Huyu Kristo atakuja lini? Amesema katika kitabu cha Mathayo sura ya 24, amelisema jambo hili katika Mathayo sura ya 24. Tutasoma mstari ule wa 36, alafu tutaruka tutasoma mstari wa 42. Mathayo sura ya 24 mstari ule wa 36. Walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuae, hata malaika walio mbinguni, wala mwana, ila Baba peke yake, hakuna aijuae. Hatujui siku, hatujui saa. Mstari wa 42, kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Kesheni basi, hatujui siku wala saa, hatujui. Kesheni maana yake muda wote muwe tayari, muwe tayari muda wote. Hatujui siku wala saa, ila moja tunajua, atarudi tena, atakuja, atakuja mara ya pili pasipo dhambi kwa hao wamtazamiao kwa wokovu. Habari hizi za kurudi kwa Yesu zimehubiriwa kwa miaka mingi mingi sana, zimehubiriwa. Habari hizi za kuja kwa Yesu zimehubiriwa kwa miaka mingi, na imani ya kawaida tu ni kwamba watu wanajua tayari, wanajua kwamba atakuja. Redio zimehubiri, televisheni zimehubiri, magazeti yameandika, vitabu vimeandika kwamba atakuja. Na huenda msikilizaji na mtazamaji unashangaa, mbona muhubiri tena habari hizi? Mbona tayari tumesikia? Mbona miaka mingi hivi hakuna ubiri lingine kwenye Biblia? Mchungaji Mwakalonge, lazima uhubiri hili, mbona tumeisha sikia? Ni kweli tumesikia, lakini kuna kitu cha ajabu kwenye maandiko matakatifu ambacho kinanishangaza, ya kwamba hata baada ya kuwa habari hizi zimehubiriwa kila kona, na sasa katika maendeleo ya teknolojia, ukienda kwenye YouTube, ukienda kwenye Facebook, ukienda kwenye mitandao mbalimbali, habari hizi zinahubiriwa. Lakini jambo la kushangaza ambalo linanifanya niamini ya kwamba hubiri hili linapaswa lirudiwe mara nyingi ni maneno ya Bwana Yesu katika kile kitabu cha Mathayo ambacho tumetoka kukisoma sasa hivi, sura ya 24 mstari wa 30, kwamba sasa kwa kuwa imeshahubiriwa basi watu wanajua, na huenda sasa hakuna shida kabisa katika swala hili, na hili somo la kuja kwa Yesu mara ya pili halina shida tena. Huenda halina shida hili somo. 24 mstari wa 30, Bwana Yesu anasema nini? Ndipo itakapoonekana ishara yake Mwana wa Adamu mbinguni, Ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamuona mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Wanaomboleza nini? Mbona walijua? Kumbe malimwengu, mataifa, wanadamu pamoja na kuzisikia hizi habari wanasahau. Na eti siku hii itakapofika, tumaini hili la baraka litakapokuwa halisi, hata wale ambao tumesikia hizi habari, hata sisi ambao tumezihubiri hizi habari, tutaomboleza. Maana yake ni kwamba hatutakuwa tayari. Tuliambiwa, tulikumbushwa, lakini kumbe hatutakuwa tayari. Na kana kwamba hiyo haitoshi, Funuo sura ya kwanza mstari ule wa 7. Funuo sura ya kwanza mstari wa 7, nao una neno zuri hapa ambalo tulitazame kwa pamoja. Tazama 1 mstari wa 7, Ufunuo wa Yohana, kitabu cha mwisho kabisa cha Biblia. Tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamuona, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina. Nilidhani watashangilia. Mimi nikisafiri nikawaambia watu wa nyumbani kwangu, ninarudi tarehe hii, mwezi huu, saa hii. Kwa kadirio lolote wanajua kama ninakuja na basi, kutoka kituo cha basi mpaka nyumbani inachukua muda fulani. Kwa hivyo baba yetu atakuwa anawasili hapa nyumbani masaa fulani. Kama ni kwa ndege wanajua kutoka uwanja wa ndege mpaka hapa, wanajua. Na siku hiyo ikifika, wanajiandaa, wanaandaa chakula kizuri, wanajiandaa, maana wanategemea huenda kuna zawadi. Wanajiandaa, wakuoga wanaoga, wanajua baba yetu ambaye amesafiri kwa wiki zima, kwa mwezi mzima, sasa anakuja. Hawaombolezi, hawaombolezi, wanafurahi, maana walijua muda nitakaokuja. Pamoja na mahubiri mengi kuhusu kuja kwa Yesu, pamoja na waimbaji kuimba habari za kuja kwa Yesu, jambo la kuhuzunisha ni kwamba mataifa yote pata kuwepo na watu ambao hawatakuwa tayari. Wataomboleza, wataomboleza, hawatafurahi, hawatachangamka. Kwa nini amekuja? Kwa nini wataomboleza? Nini kitakachowaletea maombolezo? Maombolezo yatakuja kwa sababu gani? Mathayo 24. Kwa nini wataomboleza? Mathayo 24. Ninajua msikilizaji umeshajua jibu lake. Kama wewe mke, mume wako anakuja nyumbani na unajua kabisa ya kwamba leo mume wangu anakuja, na kuja kwake kukakuletea maombolezo, unaelewa sababu. Kama wewe mtoto, mzazi wako anakuja na kuja kwake kunakuletea maombolezo, unaelewa kwa nini. Wewe mwajiriwa unaelewa mazingira ambayo ukijua bosi wako aliyesafiri anakuja, yatakapokuletea maombolezo, unayajua yale mazingira yale. Ndio hayo ambayo Biblia inaenda kuyasema sasa. Kwa nini watu wataomboleza? Mathayo sura ile ya 24 mstari wa 48. Lakini mtumwa yule mbaya, mtumwa yule mbaya akisema moyoni mwake, bwana wangu anakawia, akaanza kuwapiga wajoli wake na kula na kunywa pamoja na walevi. Bwana wake mtumwa huyo Atakuja siku asiyodhani na saa asiyojua, atamkata vipande viwili na kumwekea fungu lake pamoja na wanafiki. Ndiko kutakako kuwako kilio na kusaga meno. Aha, watakaoomboleza ni watumwa wabaya. Mtumwa mbaya atafurahije sasa? Mtumwa mbaya atafurahije wakati bwana wake alipokuwa hayupo? Huku nyuma yeye alikuwa anapiga wajoli wake, anapiga wenzake, anawapiga wenzake, na anajua wale wenzake wametunza kumbukumbu. Bwana akija watapeleka ripoti, na anajua atakatwa vipande viwili. Kama unajua ulikuwa unakula na walevi na wanyang'anyi na wanafiki, unajua bwana wako akija hana maneno mazuri kwako. Pamoja na mahubiri mengi ya kuja kwa Yesu mara ya pili, dunia haitakuwa tayari. Haitakuwa tayari. Ndio maana ni muhimu kujikumbusha habari ya kuja kwa Yesu mara ya pili na ni namna gani tuwe tayari ili akija tumfurahie, tusiomboleze. Tutajuaje kwamba amekaribia kuja? Moja ya vitu ambavyo huwa ninavifurahia ni msafara wa marais. Huwa ninafurahi kuona ile itifaki ya msafara wa marais. Kijua ni rais anakuja na jinsi anavyoandaliwa njia yake kwenye barabara atakayopita. Oh, huwa inapendeza sana. Siku moja nilisikia kwamba rais wa Marekani Bill Clinton kipindi hicho anakuja kutembelea mji ambao nilikuwa ninaishi. Na ikatokea ya kwamba siku hiyo nilipata safari ya kwenda mjini na nikaambiwa muda si mrefu Rais Bill Clinton anaingia kwenye jengo lile. Wow, sijawahi kumuona uso kwa uso. Nimekuwa nikimuona tu kwenye television, na hata hivyo huwa nafurahia kuona msafara. Nilikuwa kwenye chuo, nikaenda kipindi hicho na muda uliniruhusu, nikaenda kupeleleza anaingia kwenye jengo gani? Wakaniambia jengo ni hilo hapo, na geti liko wapi hilo, na tayari watu walikuwa wamekusanyika. Na nilipofika nikawauliza anarudi saa ngapi, anaingia saa ngapi? Tayari ameshatua uwanja wa ndege. Kwa hivyo ni swala la safari ya kutoka uwanja wa ndege kuja na kuingia katika geti hilo hapo. Nikatafuta kona nzuri ambayo leo na mimi nitashuhudia kumuona. Tulikuwa hatuna simu za mikononi kipindi hicho, kwa hivyo sikuwa na kamera wala chochote cha kuchukua kumbukumbu, lakini basi ningeenda tu nyumbani kwa ndugu zangu na kuwaambia, nilikuwa sijaoa bado, kwamba leo nimemuona mimi mwenyewe kwa macho. Ningekuwa nimeoa, nilikuwa na jambo huenda la kumsimulia mke na watoto wangu. Nikakaa pale mahali ambapo tulihakikishiwa kuwa ataingia. Na sikuwa peke yangu, tulikuwa wengi. Wengi tulikuwa hapo tukimsubiri Rais Bill Clinton. Tukaambiwa ameisha toka airport. Taarifa tu zinapita pita humo, ameisha toka tayari. Kwa hiyo yuko njiani anakuja. Mmoja akanisimulia akasema, unajua lakini anavyokuja? Kamwambia sijui. Akasema tumesimuliwa na wenzetu walioko huko. Wamesemaje? Ameshuka na Air Force One, ndege lile kubwa, na limebeba magari ambayo atayatembelea akiwa ndani ya nchi hii. Hatatumia magari ya hapa, amebeba magari yake. Kwa hivyo aliposhuka lile lidege likayatema yale magari, alafu akashuka Akaingia kwenye hayo magari ambayo anajua huwa anayatumia huko. Sasa sijui aliniambia ukweli au hawakuniambia ukweli, lakini yale magari nilipoyaona niliamini, maana sijawahi kuyaona kwenye nchi hiyo. Tukaambiwa anakuja. Mwingine akaniambia, unajua anakujaje? Nikamwambia niambie. Barabara zote zimepigwa deki, sio kufagiliwa, deki. Ukifagia unaweza ukaacha vumbi. Yale magari ya maji yalipita yakasafisha kabisa vumbi yote ya barabara. Hizo habari zikawa zinanipa shauku kwamba hii ndio nilikuwa natamani hii siku na mimi nikute katika maisha yangu, na nikajizatiti, hapa sitoki. Watu wakazidi kuongezeka, jua likatuunguza, maana kulikuwa hakuna kivuli, tukatoa jasho, lakini nikasema leo Bill Clinton lazima nimuone. Kulikuwa na polisi wanaotunza usalama hapo tuliposimama. Baadaye tukaambiwa amesogea sana, yuko kilomita kama 10 tu kabla hajafika hapa. Na ghafla tulishangaa wale askari waliokuwepo ambao ni askari wa hiyo nchi tuliwazoea, walikokwenda hatujui. Wakaja askari ambao nao hatujawahi kuwaona, wanene, wamevimba vifua, wamejaa kila mahali, ni kama wamepakia mabomu na masilaha ya yeyote atakayejaribu kufanya fujo. Ndio wakaja kutunza usalama wa lile geti. Askari mmoja mgongo wake unakufunika kabisa huko nje, kwa hivyo unajaribu kutafuta kona ambayo huyu askari hawezi kukuziba. Na ndio alikuwepo hapa, kuwaona tu, hawana haja ya kukwambia kitu. Ukiwaona tu unajiheshimu na kujirekebisha. Usalama ulikuwa ni wa hali ya juu. Kabla hatujamaliza kushangaa hao askari, tukashangaa mapikipiki yale, ma motorcycle yale mapikipiki makubwa makubwa ambayo tunayafahamu, yale tunayafahamu kabisa, maana tumeyazoea kuyaona yakitangulia mbele ya wakubwa wetu, yakaja kwa nguvu na ving'ola vikubwa, ving'ola vyenye kelele nyingi. Moja linapita kama risasi, linaingia kwenye lile geti, linakuja lingine tena, linaingia kwenye lile geti, mapikipiki mazito mazito. Mara magari ya polisi tuliyoyazoea kadhaa yakapita nayo kwa nguvu. Baada ya hapo tulianza kuona magari ambayo hatujawahi kuyaona yamekuja meusi makubwa yenye mapua mapana manene, yakaanza kupita kwa wingi sana. Alafu baadaye yakafuata mapikipiki mengine ambayo juu yake kulikuwa na helikopta. Tukaambiwa ndio huyo sasa. Juu ni pa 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 pa, helikopta linapita, chini mapikipiki ya watu wengine wazito zito wamejaa na masuti meusi na maglasses meusi na makofia yao, wanaendesha msululu wa yale mapikipiki. Alafu yamefuatiwa na magari ambayo sasa hayaendi mstari mmoja, moja linaenda huku, lingine huku, lingine liko katikati, yakapita. Alafu mtu mmoja nikamsikia nyuma yangu amesema, huyo hapo. Nikasema yuko wapi? Wakasema amepita tayari. Yuko wapi? Mbona sijaona? Wakasema amepita, ameingia. Kwani wewe hujamuona? Sasa no, nimeona tu mtu mmoja alikuwa ameshika kidole chake hapa kwenye mdomo, lakini yule sio Clinton. Akasema sio pale, alikuwa kwenye gari la nyuma, amepita tayari. Nimeunguzwa na jua, jasho imetoka, nimesubiri, Clinton amepita, sijamuona. Hey. Kuna mapikipiki mengine ambayo hatujawahi kuyaona. Yawezekana umeyaona mapikipiki yanayomsindikiza Mheshimiwa Rais wa nchi yetu, nchi jirani, nchi ya Marekani, nchi zozote duniani. Lakini yako mapikipiki mengine ambayo yameandaliwa kumsindikiza mfalme wa wafalume na Bwana wa mabwana, ambayo hayo ukiyaona unajua huyo hapo, huyo amekaribia kuja. Na habari njema ni hii kwamba yeye akija kila jicho litamuona. Hakuna atakayeshindwa, hakuna atakayesimulia mwenzake, huyo hapo amepita. Nilirudi nyumbani na huzuni nyingi. Nilidhani ningeenda na majivuno kuambia watu nimemuona, lakini hata na wasiwasi aliyeniambia huyo hapo kama alimuona, lakini ukweli ni kwamba alipita. Magari yalifanana, yalituchanganya, hatukuweza hata kumuona. Lakini huyu mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, Ufunuo ile 1 mstari wa 7 inasema kila jicho, kila jicho litamuona. Na sasa mpendwa, tuorodheshe mapikipiki haya. Yako matatu makubwa. Mapikipiki matatu makubwa ambayo ukiyaona yamepita, ujue mfalme yu mlangoni, amekaribia tayari. Amekaribia. Ukikaza macho utamuona. Pikipiki la kwanza linapiga king'ola kwenye viumbe vya asili. Viumbe vya asili vitapiga kelele kukuambia yu mlangoni. Vitapiga kelele. Viumbe vya asili: jua, nyota, mwezi, matetemeko, viumbe vya asili vitapiga kelele. Luka sura ya 21 mstari ule wa 25. Karibu tusome kwa pamoja Luka 21 mstari ule wa 25. Tusikie king'ola hiki, ili pikipiki hili kubwa la kwanza. Tena kutakuwa na ishara katika jua na mwezi na nyota, na katika nchi dhiki ya mataifa, wakishangaa kwa uvumi wa bahari na msukosuko wake. Ninalisoma tena hili fungu. Hili ni lipikipiki la kwanza. Hili ni liking'ola la kwanza. Ukilisikia hili ujue amekaribia. Tena kutakuwa na ishara katika jua, mwezi, nyota na katika nchi dhiki ya mataifa, wakishangaa kwa uvumi wa bahari na msukosuko wake. Hakuwa Luka tu ambaye amerekodi lipikipiki hilo, Marko naye. Marko 13 mstari wa 24 na 25. Marko 13 mstari wa 24 na 25. Marko 13 mstari wa 24 na 25. Lakini siku zile baada ya dhiki hiyo. Marko ameongeza kitu hapa. Lakini siku zile baada ya dhiki hiyo, baada ya dhiki hiyo, nimeipigia mstari. Baada ya dhiki hiyo, jua litatiwa giza, mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota za mbinguni zitakuwa zikianguka, na nguvu zilizo mbinguni zitatikisika. Haya yatatokea baada ya dhiki hiyo. Yawezekana katika historia ya dunia jua liliwahi kuwa na mwenendo usio wa kawaida, mwezi hali kadhalika, na nyota. Lakini hili linaongewa juu ya baada ya dhiki hiyo. Dhiki hii ni mateso ya watakatifu wa Mungu yaliyokuwa makali katika zama za giza.
Zama za giza za Ukristo, wakati ukweli ulifunikwa, na historia imeandika vizuri kabisa. Zama hizo zilianza mwaka wa 538, ziliendelea mpaka mwaka wa 1798, miaka ya 1800 hapo. Miaka hiyo ndipo dhiki ilikuwa inaisha, mateso ya watakatifu yalikuwa yanaisha. Baada ya hiyo dhiki, jua lilitiwa giza, mwezi haukutoa mwanga wake, nyota za mbinguni zilianguka. Baada ya dhiki hiyo, katika kipindi hicho, historia imekubaliana na hili kwamba kweli yalitokea. Ni kweli kabisa yalitokea. Mwaka 1755 kulikuwa na tetemeko kubwa sana ambalo liliangamiza makumi na maelfu ya watu. Lilikuwa halijawahi kutokea. 1755, dhiki hiyo ndio ilikuwa inaisha kipindi hicho. Mwaka wa 1780 jua lilipigwa giza. Watu waliamka asubuhi saa 12, saa 1, saa 2, saa 3, watu wakaenda kazini. Ilipofika saa 4, giza lisilo na maelezo, giza la usiku ule mtusitusi, usiku mzito. Miaka 1780 ni hiyo hiyo. Baada ya dhiki hiyo, jua lilitiwa giza, na siku hiyo iliendelea kuwa siku ya giza. Historia imeandika hayo ni matukio ya kweli yanayo historia inaunga mkono kabisa kilichomo ndani ya maandiko matakatifu. Lilikuwa ni liking'ola hilo, na usiku mwezi ulitoka na rangi isiyo ya kawaida kama damu. Na mwaka wa 1833 rekodi imeandikwa tarehe 13 mwezi wa 11 kulikuwa na mvua ya vimondo ambayo iligusa maeneo ya Mexico, Canada, bahari ya Atlantic, na yalimwagika na yalionekana, na historia imeandika. Kilikuwa ni king'ora ya kwamba yu mlangoni. Na Yesu akasema katika Luka ile 21 mstari wa 28, Yesu akasema maneno haya katika Luka 21 mstari ule wa 28, Yesu akasema maneno haya: basi mambo hayo yaanzapo kutokea, changamkeni mkaviinue vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia. Changamkeni. Sio muda wa kuomboleza. Wale ambao walimsubiri Bwana wao wanaambiwa, mkiona hivyo ving'ola vimeanza, changamkeni. Viumbe vya asili vitatoa king'ola cha kwanza ya kwamba Yesu anakuja. Lakini katika Mathayo sura ya 24 mstari wa 7 imeongeza dalili ya njaa. Njaa. Dunia ina njaa mpaka leo tunaongea njaa. Na njaa hii si kwa sababu ya ukosefu wa chakula, njaa hii ni kwa sababu ya ubinafsi. Kwa sababu wakati wengine wanakufa kwa kukosa mkate, kuna nyumba zinaenda kumwaga mikate iliyooza kwa sababu zimekosa watu wa kula. Na kwa sababu ya ubinafsi uliokithiri, dunia imeonyesha wazi ya kwamba haiwezi kushughulika na matatizo yake. Inahitaji nguvu inayotoka juu kuja kutusaidia. Lakini majanga mengine yametangazwa kwenye viumbe vya asili, matetemeko na kila aina ya dhiki, majanga, mafuriko mengi. Haya yote yanaonyesha kabisa ya kwamba dunia imelemewa. Hicho ni king'ola. Hicho ni kikubwa sana. Lakini kuna king'ola kingine cha pili ambacho kisome katika Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 5. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 5. Kuna king'ola cha pili hapa. Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda, Wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiowatii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao. Ukiyaona hayo, hicho ni king'ola cha pili, kinaitwa king'ola cha maisha ya maadili. Ukiona maadili yanaporomoka, hilo ni pikipiki limepita. Hamna adabu. Watoto hawaheshimu wazazi, wazazi hawajiheshimu mbele ya watoto. Uasi umezidi. Mambo ambayo yalikuwa hayawezi kusikiwa kwenye masikio ya wazazi mbele ya watoto, sasa hivi yamejaa kwenye TV wazi kabisa. Hai, adabu imeisha, heshima imeisha, hakuna kujiheshimu. Maadili kuporomoka ni king'ola hicho. Na king'ola cha tatu na cha mwisho, ukikisikia ujue amekaribia sana. Mathayo 24 mstari wa 5. Mathayo 24 mstari wa 5, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. King'ola kingine ni kiko kwenye upande wa mambo ya kiroho, uporomokaji wa hali za kiroho. Patajitokeza makristo wa uongo. Mstari wa 11, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Watajitokeza manabii wa uongo. Leo manabii kila mahali, kwenye TV, mimi ni nabii fulani, hadi wengine wamejiita miungu kwamba mimi ni Mungu. Mstari wa 24 wa Mathayo sura ya 24, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Miujiza, miujiza mingi ya kudanganya watu, mazingaombwe yanayofanywa kwa jina la Yesu. Wale wale waganga na wachawi wa kienyeji ambao tulikuwa tukiwafuata mapolini, wakiagua na mikia ya ng'ombe na manyoya ya kuku kwenye vichwa vyao na vibuyu vya uchawi, leo hii wameishika Biblia, wanavaa suti na wanayafanya hayo hayo waliokuwa wakiyafanya, sasa kwa jina la Yesu, wanayafanya kwa jina la Yesu, na wamewadanganya wengi. Yesu anasema watawadanganya hata wateule, hata wateule wa Mungu wasipoangalia watadanganywa. Ving'ola hivyo vitatu, ulimwengu wa asili kimeisha pita, ulimwengu wa maadili tunakiona kinaendelea kila siku, ulimwengu wa kiroho kila siku. Wapendwa, Yesu anakuja, na neno linatuambia anakuja, anakuja wazi wazi, kila jicho litamuona. Na Mtume Paulo katika Wathesalonike wa kwanza sura ya 4, Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari ule wa 16, waraka wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 4 mstari wa 16, neno linasema, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kuja kwa Kristo hakutakuwa kwa kujificha. Tulisoma kwenye Ufunuo 1 mstari wa 7, kila jicho litamuona.
Lakini Wathesalonike anatuambia atakapokuja atakuja wazi wazi, hatajificha. Hatajificha kwamba amejificha, amekuja Marekani, amekuja Australia, amekuja huku Brazili, alafu huku Kenya hajaja. Hapana, wazi wazi, kila jicho litamuona. Hakuna kunyakuliwa kwamba eti utanyakuliwa tu kisirisiri. Hakuna. Atakuja na sauti ya baragumu na malaika mkuu, kila jicho litamuona. Wapendwa, tujiandae. Tulisoma Waebrania 9 mstari wa 24, mstari wa 28, 9:28 kwamba atakuja mara ya pili, lakini atakuja kwa wao wamtarajiao kwa wokovu. Je, unamtarajia aje? Unawashwa? Una shauku ya kumuona? Kama huna shauku ya kumuona, bila shaka haji kwako. Je, umeimba amina na uje Mwokozi? Je, umeuandaa moyo wako ili siku akija uwepo? Ametuambia tuvumilie. Ametuambia tujitakase. Ametuambia tukeshe. Tudumu katika maombi tunapomsubiri. Patakuwa na makundi mawili ya watu. Nataka tumalize na wazo hili. Kutakuwa na makundi mawili ya watu watakaokuwa wanamngojea Yesu, na yote yameelezwa kwenye Biblia. Kundi la kwanza liko katika Ufunuo sura ya 6. Niwaalike tusome kwa pamoja. Ufunuo sura ya 6 mstari wa 15 hadi 17. Hili ni kundi la kwanza. Ufunuo 6 mstari wa 15 hadi 17. Hili ni kundi la kwanza. Yesu akija, huyo anakuja. Ving'ola vimepita tayari. Huyo sasa anakuja, tuliyekuwa tukimsubiri kwa miaka mingi, huyo hapo. Kundi la kwanza. Na wafalume wa dunia na wakuu na majemedali na matajiri na wenye nguvu na kila mtumwa na muungwana wakajificha katika pango na chini ya miamba ya milima, wakiambia milima na miamba, tuangukieni, tusitilini mbele ya uso wake yeye aketie juu ya kiti cha enzi na hasira ya mwana-kondoo, kwa maana siku iliyokuu ya hasira yake imekuja, naye ni nani awezaye kusimama? Sitaki kuwepo kwenye kundi hili, sitaki. Na ninakuomba kataa na wewe kuwepo kwenye kundi hili. Hili ni kundi la watu watakaokimbia, watakaokimbia. Hawakujiandaa na kuja kwa Yesu si habari njema kwao. Hawakujiandaa, wanakimbia kujificha. Na kwa bahati mbaya nilikuwa naangalia orodha, ni kina nani wafalume wa dunia? Nikasema basi si walikuwa wafalume, labda ilikuwa jaribu kubwa kuwa mfalme alafu kuwa na mfalme mwingine wa mbinguni. Inawezekana ukawa mfalme na bado ukamwabudu mfalme wa mbinguni. Lakini wafalme wengi hili limewashinda. Na wakuu sawa, na majemedali labda, na matajiri ya pesa zao labda zimewadanganya, na wenye nguvu sawa. Aliyefuata kwenye orodha alininyong'onyesha. Na kila mtumwa kati ya watakao kimbia kujificha ni watumwa. Mtumwa, kila mtumwa na muungwana wakajificha katika pango, wakiomba milima iwafunike, iwasitiri, hawawezi. Silitaki hili kundi, sitaki kuwemo kwenye kundi. Namuomba Mungu nisiwemo kwenye kundi hili. Namuomba Mungu akusaidie usiwemo kwenye hili kundi. Liko kundi la pili ambalo nakuomba Tumuombe Mungu tuwemo kwenye hili la pili. Isaya 25, kitabu cha Isaya, nabii Isaya sura ile ya 25. Fungua pamoja nami Isaya 25. Tusome kwa pamoja Isaya 25. Unabii huu unafanana kabisa na hili kundi la pili. Mstari wa 8 na wa 9. Amemeza mauti hata milele, na Bwana Mungu atafuta machozi katika nyuso zote, na aibu ya watu wake ataiondoa katika ulimwengu wote, maana Bwana amenena hayo. Mstari wa 9, katika siku hiyo watasema, tazama, huyu ndiye Mungu wetu, ndiye tuliyemngoja atusaidie. Huyu ndiye Bwana tuliyemngoja, na tushangilie na kuufurahia wokovu wake. Mimi nataka kuwepo kwenye kundi hili la watu ambao watafutwa machozi na Bwana, watu watakaosema huyu ndiye Mungu wetu tuliyemngojea, na tuushangilie wokovu wake. Wakati wengine wanakimbia, hawa watakuwa na nyuso zimejaa tabasamu na matumaini, wanamsubiri. Mpendwa, kungaliko tumaini. Yawezekana uko kwenye lile kundi la wenye nguvu na watumwa, watumwa walioteseka katika ulimwengu huu na bado wanaukosa uzima wa milele, bado walikuwa masikini katika ulimwengu huu, bado umasikini wao utaendelea mpaka watakapoangamizwa milele. Kundi hilo hapana. Tuna nafasi ya kuchagua kuwepo kwenye hili kundi lingine, Tumaini Lenye Baraka. Huyo ajaye anakuja, ving'ola vimelia tayari, amekaribia sana kuja. Hebu tujiandae, tujiweke tayari, tusichoke, tuvumilie. Anakuja kutoa machozi, anakuja kuondoa kifo, anakuja kutuletea raha ya milele. Usikose kuwepo pale. Ninamwomba Mungu kila siku anisaidie niwepo kati ya wale watakaomlaki kwa furaha mawinguni. Ninakualika nawe uungane nami kuomba hilo ombi. Mahali ulipo, fumba macho, inamisha kichwa chako, nong'ona ombi hilo. Mwambie Yesu, siku utakapokuja nisaidie niwe tayari, niwe tayari kukupokea, ili hili tumaini lenye baraka liwe baraka kwangu. Baba wa mbinguni, tunakuomba utusaidie, hatuwezi kwa nguvu zetu. Utakapokuja tusiwepo kwenye kundi la watakao kukimbia, bali kundi la watakao kupokea kwa furaha. Utuchukue, utupeleke tukapumzike nawe mbinguni milele na milele. Amina. Na uje Bwana Yesu, kwa jina lako tumeomba, amen. Rafiki, asante kwa kuchagua kuwa nasi leo. Kesho kuna somo maalum limeandaliwa kwa ajili yako. Mwalike rafiki yako, alika jirani, alika marafiki, wapate mbiu hii, Yesu huokoa. Mbiu hii kungaliko tumaini. Karibu na tutafurahi kukuona tena kesho. Bwana akubariki.
Imekuwa ni siku ya 4, Jumanne ya tarehe 21 Disemba mwaka huu unaoisha wa 2021. Kwetu tunasema shukrani kwa mtazamaji wetu, shukrani kwako msikilizaji wetu kwa kuendelea kujiunga nasi. Ni matumaini yetu ya kuwa vipindi vyetu vyote tangu tulipoanza hadi leo yamekuwa ya mibaraka kwako. Watoto wetu wamefunzwa, tumepata mafundisho ya kaya za familia, Na hata mahubiri ambayo sasa yamekuwa kilele cha kipindi chetu cha leo, yakiwa na mada ya Tumaini Lenye Baraka, ya kuwa mafundisho hayo yamepata kibali na nafasi katika maisha yako. Na hivyo kwetu kutoka hapa hatuna lingine ila kukukaribisha kwa kipindi cha kesho. Jiandae. Tunaelekea katika msimu huu ambao ni wa likizo, tukifunga mwaka. Wengine wetu tuko kazini tukijiandaa kutoka kabisa mpaka mwaka ujao. Wengine tayari tuko manyumbani. Hebu masaa haya saa 12 hadi saa 2 ya jioni nipate nikiwa niko tayari kubarikiwa na mengi ambayo Mungu anaendelea kuyafanya. Na hivyo kwetu, mimi nikiwa hapa pamoja na mnenaji wa lugha ya ishara dada yetu Caroline, tutakwambia nini? Kwaheri.
Ni Mwokozi Yesu anipendaye, aliacha utukufu wa mbinguni, kazaliwa akafa kama maskini, na leo hii yuaja kama mfalme. Yesu yuaja, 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 Yesu yuaja tena. Watakatifu amkeni kwa wimbo, kwamba Yesu yuaja tena. Yesu yuaja, yuaja,